Shalom watumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni mtumishi wa Mungu mchungaji, jina ambalo Bwana amenipa ni Mgalatia Sieloba. Niko mahali hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunashukuru Mungu, tumefanya kazi ya Mungu vizuri. Leo tumehitimisha kazi yetu. Maeneo hayo unavyoyaona ndio maeneo tulipokuwa. Tumejiandaa kurudi nyumbani. Tunasubiri usafiri tukusanye vitu tuweze kurudi nyumbani, lakini pia tuliambatana na watumishi wa Mungu. Nilikuwa na watumishi wa Mungu, naweza nikaribishe mchungaji aongee jina lake. Ni kijana wangu ambaye pia namlea kiroho, niko naye makao makuu pale kanisani kwetu ambapo tunakaa. Anaweza kaongea naye pia akasikika. Pia na mzee wa kanisa ama ambalo ndo nalilea naye atasikika naye ataongea. Karibu sana watumishi wa Mungu.
Asante baba. Kweli kazi ya Bwana tumeifanya kwa muda mzuri, kuanzia Alhamisi, Ijumaa tulikuwa pamoja hapa, tumeitengeneza kweli. Bwana ametusimamia na mama yetu Leticia. Mimi naitwa mchungaji Musa Yohana, nimeambatana na baba yangu Yonathani. Kwa hiyo tumeifanya kazi vizuri, tunaimaliza. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, tunamshukuru Mungu, tumeona mkono wa Bwana.
Amen. Barikiwe na Bwana. Mchungaji ni kijana wangu na yuko makao makuu pale ninapoongoza. Huyu ni mzee wa kanisa ambaye ndiye tuko naye, naye anaweza akasalimia kwa sababu tuko hapa, tulikuwa kwenye makambi haya tumemaliza.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Na mimi kwa niaba ya wazee wa kanisa, na mimi ni mzee wa kanisa wa mahali tuna mchungaji Jonathan anapoongoza, na mimi nilikuwa nimefika kwenye uwanja wa kanisa wa mkutano hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika viwanja hivi. Hatujaishia leo, tunaendelea. Kazi ya Mungu tuichape kweli kweli. Karibu sana na Mungu awabariki.
Amen. Watumishi wengi wamehudhuria. Tuna na mwinjilisti naye hapo, naye anaweza kaongea ni nani. Naye ni mwinjilisti, ni kijana wangu pia, naye mumuone. Tunafanya kazi ya Mungu pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawasalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli tumekuwepo hapa tukipiga kazi ya Mungu na kazi ya Mungu imekwenda vizuri na tunaamini kuwa itaendelea vizuri, na tunawaombeni watu wote ambao mnapatikana maeneo haya ya Kitwana yote hii, tunawakaribisheni katika madhabahu hii ambayo tumeisimika mahali hapa, na tutaendelea pia kufanya sehemu tofauti tofauti. Hata wewe ukituhitaji tunakuja huko huko, tunafanya kazi ya Mungu. Sisi tunachokifanya Bwana kama alivyotuagiza tunatimiza kusudi.
Amen.
Kwa hiyo sisi kama watumishi tuko tayari kuifanya kazi ya Mungu mahali popote.
Amen.
Na kwa majina yangu mimi wananiita Sylvester John, natumika kwa huduma ya uinjilisti, nashuhudia na kuhubiri sehemu tofauti tofauti, lakini pia nafanya maombi.
Amen.
Wewe kama una shida yoyote, hata kama ni ngumu kiasi gani, kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Amen.
Kwa hiyo tuko pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu wa kiroho, yuko hapa anayetulea vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo jamani, tunashukuru sana kuwa na baba kama huyu, na tunaomba tu ninyi ambao mnazidi kubarikiwa na hii huduma msisite kutuunga mkono hata kwa maombi.
Barikiwe na Bwana.
Mungu wa mbinguni atawabarikini sana. Amen.
Amen. Barikiwe na Bwana. Hana watumishi wa Mungu wapo wengi, wengine waimbaji wapo hapa, mtakuja kuwaona, tutakaa pamoja. Lakini pia mazingira tulikuwa nje ya mji kidogo, ni vijijini, lakini Bwana ametuwezesha. Ukiangalia huko wanalima mipunga huko vijijini, tuko nje ya mji, ni maeneo ambayo Mungu ametuita kwa ajili ya kufanya kazi na watumishi wa Mungu. Ukiangalia hapa ni mazingira mazuri yenye uwepo wa Bwana. Kwa hiyo tupo mahali hapa kwa ajili ya kumaliza kazi ambayo Bwana ametuitia, na leo ni siku ya mwisho. Tumefanya vizuri, ingawa mitandao ilikuwa mibaya, chaji zinasumbua, tukurekodi mahubiri pasavyo, lakini kwa leo tumepata kibali, maana niliabudia makao makuu ambapo nasali mimi naongoza, nikaja kumalizia huduma huku, nikaona ni chaji sana, lakini leo nimekuletea habari njema. Karibu sana kwa ajili ya Injili, sapoti kazi ya Mungu.
Unaposikia, unapofuatilia mahubiri yetu kwa njia ya mtandao, usahau kucomment, kusubscribe, kushare kwa marafiki, toa maoni, ujumbe, tusapoti kwa namna yote ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Wainjilisti wapo, wachungaji wapo, wanatamani kufanya kazi ya Mungu. Tukitoka hapa tunaenda kufungua makanisa mengine, hatuishi leo. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kubwa sana, ndiko kumekucha, sisi tunaifanya kazi. Mimi hata kama niko na changamoto kiasi gani, kazi ya Mungu naifanya kwa maana nahitaji kuendelea mbele. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Amen.